A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu Muislam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ikiwa leo tuko siku ya 15 na ni siku ya furaha ambayo kwamba ni siku ya kuzaliwa al-Imam al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam. Tunajua kwamba Imam Hasan alayhi afdalu salatu wassalam mama yake ni Bi Fatima Zahra, baba yake ni Imam Ali na babu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuitwa jina hilo la Hasan isipokuwa Mtume ndiye ambaye kwamba aliyemuita. Kwa nini? Kwa ajili Imam Ali ye mwenyewe wakati ambao kwamba Bi Fatima Zahra alipomwambia muite jina au mtaje jina, basi Imam Ali akasema kwamba sikukuwa ni mwenye kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitapenda kuchukua maktaa kidogo miongoni mwa tabia ya Imam Hasan alayhi salam, kwamba wao kwetu sisi ndio kigezo chema, yani ndio ambaye kwamba tunawafuata kitabia, kimaneno na mwenendo. Katika Manaqib, katika kitabu cha Al-Manaqib kwamba anna al-Hasan alayhi salam marra ala fuqara, yani kwamba Imam Hasan alayhi salam wakati mmoja amepita kwa mafukara, yani kwa mafakiri. Waqad wadhau kusairatin ala al-ardh, hawa mafakiri walikuwa wameweka mikate ambayo kwamba imekauka juu ya ardhi. Wahum qu'udun, huku wakiwa wameketi. Yaltaqitunaha, wanakuwa ni wenye kuyachukua moja baada ya nyingine. Wayakulunaha, na huku wakila. Ndugu yangu, unajua mafakiri watakapokuwa mafakiri, yani fakiri chakula chao kinaketi vipi? Sasa hawa walikuwa ni mafakiri, lakini mikate yale yalikuwa mikauka sana, na mikate ikikauka kweli kutafuna na kuila inakuwa ni shida. Lakini faqalu lahu, Imam Hasan alikuwa anapita, wakamwambia, faqalu lahu, wakamwambia halumma ya ibna binti Rasulillah, yani njoo ewe mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila alghada, njoo tule. Fanazal Imam Hasan alayhi salam akawa ni mwenye kuketi, waqal, na akasema fa inna Allah la yuhibbu almutakabbirin, yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu ambao kwamba wanaofanya kibri. Wajaala yaakul ma'ahum, Imam Hasan akaanza kula pamoja nao. Thumma da'ahum ila dhiyafati, kisha akawaita wale mafakiri nyumbani mwake. Wa at'amahum, akawalisha, wakasahum, na akawavisha. Miongoni mwa maneno mazuri ya Imam Hasan alayhi salam anasema man tawadha fi dunya, yani yule ambaye kwamba atakayekuwa mnyenyekevu duniani, yule ambaye kwamba atakayekuwa mnyenyekevu duniani, li ikhwanihi, kwa ndugu zake, fahuwa inda Allah, basi huyu bwana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mina siddiqin, atakuwa katika daraja ya siddiqin, min shi'ati Ali ibn Abi Talib, atakuwa min siddiqin, kwa watu ambao kwamba wanaitwa siddiqin kwa wakweli, min shi'ain, kwa wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Tunawapa mkono wa furaha katika siku hii tukufu, siku ya 15 wa mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zetu na saumu zenu katika siku hii inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.